Watoto wamefungua shule, waende shule. Nitakuja kuzungumza kuhusu swala la elimu, lakini nimeanza kuambia wazazi, ruhusuni watoto waanze kambi za maandalizi ya mitihani ya taifa. Mnanielewa? Watoto wasome. Msisikilize ushauri wa watu wanaowaambia kwamba kambi zisiwepo. Hao wanaowaambia watoto wao wanasoma shule za ada milioni 10. Hawasomi shule za kata. Yaani maana yangu ni kwamba usisikilize ushauri wa waziri anayekwambia kusiwe na kambi. Muulize waziri, kwani watoto wako mwenzetu wanasoma wapi? Mwenzako watoto wanasoma Canada. Hawasomi shule ya kata, hawajui kama hakuna mwalimu wa physics wala wa kemia. Yeye amekaa kwenye kiyoyozi anakuambia watoto kusoma mwisho saa 11. Kama watoto wanasoma mpaka saa 11, manake shule na walimu wao wamekubaliana wawasaidie watoto kufanya mitihani ya ziada kwenye maandalizi. Anayekwambia watoto wasome mpaka saa 9:30, watoto wake wanasoma tuition nyumbani. Wanapelekwa na gari la bendera, wanarudishwa na gari la bendera nyumbani, na mwalimu anawafuata hao watoto hapo nyumbani kwao kuwafundisha. Akitoka kwenye TV anakwambia mwisho watoto kusoma saa 9. Anasubiria watangaze watoto wako wamepata 0 na division 4 kwenye matokeo. Msikilizeni mkuu wa mkoa anayewaambia watoto waende kambi wafanye maandalizi. Akisoma akafaulu ndio maisha yako wewe kesho. Umenisikia? Umenisikia? Kwa Mheshimiwa DC, Meya, mwenyekiti wa halmashauri, shule za Dodoma watoto walioko form 4 waruhusuni wafanye kambi za kitaaluma, wajiandae na mitihani. Akifaulu ndiye atakaye kutoka kwenye kina cha maji mengi. Kwa mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa nimekutana ninyi wazazi na nitakutana na walimu. Watoto wote walio kwenye madarasa ya mitihani wafanye maandalizi kwenye kambi za kitaaluma, na tunafanya zoezi la kuhakikisha kwamba watoto wote waliopata division 0 wawekwe kambini. Nimezungumza kwa sababu swala la elimu kwangu ni kipaumbele na nisingehitaji ushauri wa mwanasiasa kwenye jambo hili.